Moro Online Media. Watch all new episode, My Ex, only at Moro Online Media.
Mimi Raisi President Peace, myself and I, my ex iko on roll right now. Ndani ya Moro Online Media tuko hapa. Of course, tuna time kwenda kuwacheki washikaji fulani ambao walikuwaga partners back in the days, saving friends. So guess what? Tuko na mdada leo anasemaje kuhusiana na ex wake and stuff like that. By the way, big shout out kwa washikaji zetu Mji Kasoro Fast Food wanatupa bonge moja la nguvu right here, and you know how it is. Tuko Moro Town, kama unataka misosi, majuice, kama unataka sijui coffee and stuff like that, ni Mji Kasoro Fast Food. Link with us, let's go together. Boom. Mji Kasoro, yeah. Bana, leo kwenye session ya My Ex kama kawa tuko hapa tunapiga story. Of course, moja kati ya watu ambao walikuwa na My Ex lakini pia sasa hivi ako na baby mwingine, ni kitu ya kawaida sana, hakuna matata. Ila guess what? Niko na Salma leo on session on My Ex, and guess what? This is how we do it. Salma, mambos.
Oh, habari.
Safi, you good?
I'm good.
Karibu sana. It's a pleasure to have you. Nafurahi kukupata leo, kukuona pia leo kwa sababu ni mshikaji wangu kitambo pia and stuff like that, unajua zile.
Yeah.
Karibu sana. Salma, ningependa kujua maisha yako ya mahusiano kwa sasa hivi.
Maisha yangu ya mahusiano sasa hivi na mahusiano ambayo nipo, yaani nina furaha na mahusiano yangu ya kuliko hata mwanzo.
Okay. Okay. So sasa hivi you happy.
Sana.
Una furaha kinoma noma. Okay. Kipindi umekuwa na ex wangapi? How many exes umeshakuwaga nao nyuma?
Hizi siwezi kutaja.
Eh?
My ex ni wengi.
Wengi.
Yeah, kama 6 hivi 7.
Oh, okay. Na kuna ex ambaye labda ishakusumbua kichwa, kuumizwa kichwa na nini?
Yupo.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kumfahamu huyu jomba.
Sule Mleno.
Ah, Breno. Sasa. Okay. Ni kwa muda gani mmekuwa together? Mmekaa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka.
Yeah.
Oh. Na kwenye listi ya maex wako kama 6 7 wa nyuma, yeye amekaa muda mrefu zaidi kwenye mahusiano yako au ndo mtu ambaye amekaa muda mfupi zaidi kwenye mahusiano yako?
Ndo mtu ambaye amekaa muda mfupi sana kwenye mahusiano.
Eh?
Yeah.
I say. Ben, since mmeachana kuna muda gani umepita mpaka sasa hivi?
Kama miezi 7 hivi 6.
Ah, kumbe sio zamani sana. Kumbe anaweza kutengenezeka mpaka saa hii au? Okay. Sawa. Nani alimwacha nani?
Nani alimwacha nani? Mimi na Sule hatukuwahi kabisa kuambiana sikutaki.
Okay.
Yeah. Yaani tuliachana kwa staili hii hapa. Amechoka vituko vangu, nimechoka vituko vyake, lakini vya kwake vilizidi.
Kwa wote mlikuwa na vituko.
Vya kwake vilizidi.
Acha masiara. Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anambanga zaidi.
Sana.
Okay. Na ushawahi kucheat kwenye mahusiano yako kipindi uko na brother Sule Mreno?
Nishawahi kucheat.
Kipindi uko na brother Sule.
Yeah.
Mara ngapi?
Moja.
Nini kilikufanya ucheat?
Kilichonifanya ni cheat, alizidisha yani hivyo vituko vyake vilizidi. Unajua unaenda huko unaambiwa ile, unaambiwa ile, kwa hiyo unajikuta tu unampata mtu mwingine anakuhandle anakujali.
Okay. Okay.
Hivyo nilicheat mara moja.
Nice. Una miss mahusiano yako na brother Sule Mreno?
Yeah.
Yeah? Okay. Na nini hasa kinafanya wewe miss haya mahusiano yako?
Sule ni mwanaume wa tofauti sana naweza kusema.
Okay.
Unajua mtu kwenye mabaya yake unasema, kwenye mazuri yake sema.
Yeah.
Sule anajali.
Okay.
Yeah, anajali. Anajali, ana upendo.
Okay.
Hey, yeye ni binadamu, hawezi kuwa perfect kiasi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo hana mapungufu yake, ila ni mwanaume ambaye anajali sana, ana care na ana upendo.
Yeah. All right.
Yeah.
Sawa. Okay. Unajutia matokeo ya kuachana kwenu mpaka sasa hivi au umeona yani ilikuwa ina deserve kutokea au mpaka sasa hivi unasema I wish tusinge break up and
Mi naona bora tulivyo break up.
oh yeah?
Yeah, kwa sababu kuna mambo mengi sana ni tulivyoachana tunayafanya kama marafiki. Unajua tunashauriana, maisha yako hivi, yanaenda hivi.
Okay.
Ni vizuri sana kuliko tungekuwa kwenye mapenzi.
Yeah. Okay.
Tulivyokuwa kwenye mapenzi kuna vitu tulikuwa tunaogopana.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi mko free sana.
Sana.
Na hebu niambie ukweli kabisa. Kwenye mahusiano wakati how fair were you? Yani ulikuwa fair kwa yule dem kwamba yani ulikuwa fair, yani unamtendea fresh mwamba yani, au wewe mwenyewe pia unakubali kwamba ulikuwa na visanga vyako?
No, yani iko hivi, mimi ni mwanamke ambaye nikiwa na mwanaume natulia naye.
Okay.
Natulia naye sana, afu najua kupenda, najua kuridhika. Kikubwa ninaridhika sana. Kwa hiyo sikuwahi kumfanyia kitu chochote kibaya, chochote, yani sijawahi.
Ah, uliambia ulicheat lakini.
Ni kuchiti ni baada ya yeye kunianzia hayo mambo, lakini kabla ya kuanza kunianzia vituko nilikuwa ni mwanaume ambaye nampenda, namjali, yeah, nampa chochote anachotaka, namkea kwa wakati.
Okay.
Yeah, kama mwanamke.
Okay. So unataka kuniambia, nataka sasa nijue exactly nini ambacho kiukweli alikifanya jamaa pako akasema, yani umesema hamkuambiana kwamba it's over, it's over.
Yeah, hatujawahi.
Lakini ukasema no, kilichokufanya paka ukasema ah, sasa hiki hapana, I cannot handle this.
Ilikuwa hivi. Sure, kwa sababu ni mwanaume ambaye namjua tangia, yani pengine ndo anakuja Morogoro.
Okay.
Sawa, mimi ni mwanamke wa kwanza.
Oh.
Yeah, anajivunia kwa Morogoro hii.
Okay. Nice.
Kwa hiyo alivyokuwa amekuja Morogoro alikuwa ni mwanaume mtiifu, sijui pengine marafiki, washikaji wakambadilisha.
Okay.
Tukitoka mimi ndo mwanamke wake.
Okay.
Ikafika kipindi Sure ukitoka unaambiwa yule mwanamke wa Sure, labda kimfano ulisafiri umerudi unaambiwa Sure na mwanamke yule.
Do.
Sawa, kwa sababu nyumba alikuwa anakaa mimi na najulikana.
Okay. Yeah.
Kwa unaweza ukaenda pale kwamba mbona jana kamtoa mtu fulani.
Do.
Ukimwangalia huyo mwanamke ukinifananisha na mimi vitu vile tofauti.
Okay.
Unaona Sure ananidhalilisha, kwa nini ananifanyia hivi?
Okay.
Kitu cha mwisho na sintokisahau. Kuna siku nilienda club.
Yeah.
Nilivyoenda club nikamkuta ana mwanamke ambaye unajua rock.
Loco.
Yaani wa kawaida. Kiasi cha kwamba nikasema, jamani mwanamke huyu ananikopea na mimi kweli? Nikasema siwezi.
Okay.
Yeah, siwezi.
Okay.
Yote nilimsamehe lakini hicho kitu yani kiliniuma na mpaka kesho kinaniuma.
I see. Na ulimface au uliamua kuacha tu ukasepa moja kwa moja?
Nilimwambia, nakumbuka nilimwambia kwambia Sure, unasikia unatoka na mtu fulani, oh mimi si nini. Nikachunguza mimi mwenyewe nikajua, oh si mimi sitoki naye, si alinilazimisha, si nini. Ah, sikutaka kuamini maneno hayo.
Okay. Na hakujaribu kutengeneza mahusiano yenu baada ya hiyo kutokea?
Hakujaribu. Ndo mimi nikaamua kujiweka mbali naye.
Hakujaribu? Okay.
Nikajiweka mbali naye, akawa mbali, akapata mahusiano yake.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo yani ndio ikawa hivyo yani.
Ikawa hivyo.
Okay. Kwa hiyo kwa 100% tuseme ukweli kabisa, ukiwa unaongea ukweli toka nafsini mwako, nani unaweza kumlaumu kwenye break up yenu? Kwa 100%.
Yaani kati ya mimi na yeye au namlaumu sana yeye.
Yeah. Yeah. Okay.
Sababu nilimvumilia sana vitu vingi, nilimvumilia na yeye alinivumilia vitu vingi, lakini amekuja kunifanyia vitu tofauti pia.
Okay.
Yeah.
Hivi kipindi cha mahusiano yenu kuna kitu gani ambacho nakikumbuka mlifanya together, yani kizuri ambacho hujawahi kukisahau na hutakisahau? Kizuri yani, yeah?
Vizuri ni vingi.
Okay.
Lakini nakumbuka kuna siku moja nilikopo niko yani mood yangu iliharibiwa.
Yeah.
Yaani nilikuwa kabisa sina mood.
Okay.
Akanipigia simu. Nikampokea. Akanitumia message, naomba jioni ya leo nikutoe nikupeleke dinner.
Okay.
Bado nikapuuza. Akaja hadi nyumbani kwetu.
Okay.
Yeah, akaniita Salma, sikutegemea. Nilipokuja tu pale, nilipotoka nje nikamkuta. Akaniambia twende. Nikamwambia tunaenda wapi? Twende. Tukaenda tukakaa sehemu, tukala, tukaenjoy. Akaniambia vitu vingi vizuri kwa maisha na kwenye mahusiano, yani vitu vingi tukaongea, tukaondoka.
Okay. Okay. Na kwa sasa hivi ukiangalia kuna kitu gani ambacho unakimiss kwa Sure? Yaani ukimwona sometimes labda kwenye Instagram au wapi una miss kitu fulani hivi kutoka kwa huyo jamaa.
Unajua Pisi Sule ni mwanaume fulani kwanza ni gentleman.
Yeah.
Yeah, nikiwaweka wanaume zangu ma gentleman, Sule ana akosi.
Screw, screw. Oh yeah.
Yaani kwenye moja mbili anakuwa wa pili.
Oh yeah. Okay.
Alafu kitu ambacho namisi, napenda sana sauti yake.
Oh. Okay.
Yeah, napenda sauti yake. Kipindi wakati nipo naye na sasa hivi hujajua ni tofauti eh?
Yeah.
Sule sasa hivi amebadilika, amekuwa ndo amezidi kuwa gentleman.
Hey.
Yeah, hivyo ni vitu navimisi tu, sauti, mchesha, na upendo, anajali, na miss.
Okay. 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 Sitaki kumzungumzia mwamba ambayo yuko sasa hivi ndo ambaye anamiliki chombo au sio? But nataka nijue kitu kimoja tu. Kiukweli kuna kitu labda ambacho hukukipendaga kwake, alafu kwa sababu mko kwenye relationship ukashindwa kumwambia, lakini ulikuwa ukipendi yani, you know, yeah.
Kitu ambacho sikipendi kwa Sule ni mwanaume ambaye anasikiliza sana watu.
Okay.
Yeah, yani anasikiliza sana watu wakiwa karibu, wakimwambia maneno anawasikiliza sana. Ni kitu ambacho ni sikipendi, lakini kumwambia, kumgombanisha na wenzie naogopa.
Okay.
Pengine marafiki zake nipo nao karibu na wajua, na mimi ni watu wangu wa karibu wengine. Yeah. Kwa hiyo anatoa maneno huku anapeleka huku hivyo.
Oh yeah. Yeah, kama kuna chochote ungepata nafasi ya kukaa naye meza moja ambacho ungependa kumwambia, ungemwambia nini huyu jamaa?
Ah, Pisi. Nitamwambia namheshimu sana na najali uwepo wake kwangu na nampenda pia. Kama ex wangu nampenda.
Yaani upendo upi? Yaani
Wa ex mshikaji.
mwamba au sio? Okay.
Sio mwamba, mwamba mpenzi wangu.
Wewe unamkubali yani?
Yeah, namkubali alafu mimi namsupport sana.
Sasa Okay.
Yeah.
Na ni shabiki yake pia.
Sana.
Oh yeah. So yani ukagi mbali na radio yani.
Yaani nikijua tu sasa hivi Sule yuko kwenye radio lazima niwashe.
Yeah.
Kama ni simu, kama ni radio namsikiliza.
Ishawahi kutokea labda boyfriend wako sasa hivi anakusikia unasikiliza radio? Ishawahi kukuta unasikiliza radio labda unamsikiliza Mreno na nini?
Mara nyingi.
Yeah, na kwake yeye inakuwaje?
Unajua kuna vitu ambavyo kwa sababu mimi na Sule unajua tuna chat eh?
Ah, okay.
Ya tunaongea. Kwa hiyo labda akifuma message ndo naumia, lakini nikisikiza kipindi, yeah, najua mimi ni shabiki tu wa kipindi.
Na inamuumiza nini kwenye message? Kwani mnachat as friends au as au kuna sometimes kuna extra chats?
Anahisi ipo siku labda tutarudiana.
Na hiyo chance ipo. Yeah.
Hii haiwezi katokea.
Never say never.
Haiwezi.
Okay. Sawa. Sasa kwa mfano kuna ungepata nafasi ya kurudisha masaa au miaka au miezi fulani nyuma, alafu na kitu ungesema hiki kitu natamani nisingekifanya, nahisi kama tungekuwa bado together. Ni nini ambacho unahisi kwamba usingekifanya bado mngekuwa pamoja?
Pengine nisingekuwa na wivu kwa sababu nilikuwa na wivu sana.
Okay.
Unajua mtu ukimpenda unakuwa na wivu sana.
Yeah.
Kwa nilikuwa nampenda kupitiliza kiasi cha kwamba nikawa na wivu naye.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo nikawa namuonea wivu. Hata muda mwingine anaweza kaniambia huyu nafanya naye kazi lakini mimi nakataa. Kwa nini umemfanyia hivi? Kwa nini unachat naye hivyo?
Yeah. Okay.
Ni wivu tu ndio umepelekea mpaka tukaachana. Na nimejifunza kwamba wivu kwenye mapenzi usizidi, uwe normal.
Okay. Okay. So ungepata time ya kurudi nyuma ungebadilisha hiyo kitu kidogo.
Yeah, ningebadilisha.
Okay. Na would you like the chance? Yani ungepata mfano tunakupa golden chance sasa hivi bwana, ile pale bwana, bonyeza ile button unarudi miezi nyuma urekebishe hilo jambo. Ungekubali kuchukua hiyo nafasi?
Yaani hapo sasa, hapo Pisi unaleta, kwa sababu hapo kurudisha nyuma ni kwamba niwe tena na Sule, si ndio?
Yaani si ndio kabla mje break up ili msi break up.
Yeah.
Ungekubali kuchukua hiyo button? Oh yeah? Nice. Kuna wanaume wengi ambao probably walikuapproach kipindi Sule anakuapproach labda kipindi hicho, unajua zile. Lakini kwa nini ilikuwa ni special? Kwa sababu vitu vingine umevijua baada ya kuwa naye. Kwa nini alipata nafasi yeye?
Hey, Pisi.
Na yani ninaposema Sule ni mwanaume ambaye anajali, namaanisha kabla hajani approach alianza kuwa mshikaji.
Ah, Okay.
Umeelewa eh? Akanikuta na mahusiano yangu mengine.
Akayaharibu.
Nisikilize, yale mahusiano tulikuwa tunagombana, yani kiasi kwamba yule mwanaume alikuwa ananipiga hivyo. Kwa hiyo nikutana na Sule utasikia hamna, usimwache, unajua? Usiache, yani wanaume ndo tupo hivyo hivyo, yani hivyo. Ikaja ikaja. Ikawa hivyo. Tukawa wapenzi na mimi nashukuru sijawahi kujutia kuwa naye.
Oh yeah? I say. Mwamba alianza taratibu, usimwache mwamba nini, usimwache.
Vumilia, unajua?
Kumbe anakuvutia gap.
Hakuwa na nia hiyo, sijui.
Okay. Mr. Mreno anakuangalia pale sasa hivi, au sio? Mwambie chochote ambacho ungependa kumwambia.
Please, hebu niache.
Eh? Tunamaliza, mwambie chochote ungependa kumwambia Mr. Mreno. You are my ex but 1 2 3 4 hivyo.
Ya, mimi ex wangu nakupenda kama mshikaji kwa sababu sasa hivi tunaongea vitu vingi, tunashauriana vitu vingi. Mimi napenda tu uendelee hivyo hivyo na jitihada zako kwa sababu najua unapambana kwenye kazi. Hivyo na napenda, yani nafurahi unavyoyafurahia mahusiano yako ya sasa hivi. Basi sina chengine cha kumwambia.
Unamjua baby wa Sule wa sasa hivi?
Yeah, namjua.
Ana level zako au yuko juu chini?
Normal, kawaida.
Eh bana, big shout out kwa Salma, lakini pia this is my ex. Next anafuata Mreno. What he's got to say? Stay tuned. This is Moro Online Media and this is my ex.
My Ex, only at Moro Online Media.